Maadui 10 wa imani. Imani ina maadui. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza 6:12. Fadhili uangalie laptop kama itafanya kazi. Nikimaliza kuhubiri tutampa mgeni wetu nafasi ya kujibu. Timotheo wa kwanza 6:12. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Piga vita vile vizuri vya imani. Biblia inaposema piga vita vile vizuri vya imani, maana yake imani ina maadui. Na kama kuna maadui, ina maana kuna vitu ambavyo vinaweza vikaifanya imani yako isiweze kuleta matokeo. Kwa imani ina maadui. Kitabu cha Waebrania 10:38 inasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita mimi sina furaha naye. Tafsiri ya Kiingereza inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akirudi nyuma. Unavyoishi kwa imani ni kama unapiga hatua za kuendelea mbele. Kwa unavyoishi kwa imani unaendelea mbele kwa kumwangalia Mungu na neno lake. Sasa anaposema akisita sita ya Kiingereza, if he draws back I have no pleasure in him. Akirudi nyuma mimi sina furaha naye. Kwa hiyo tunaishi kwa imani na ni muhimu tuangalie haya maadui 10 wanaoweza kufanya urudi nyuma, wanaoweza kufanya usite site na kuacha kuishi kwa imani. Adui wa kwanza anaitwa hofu. Hebu sema hofu. Hofu ni adui wa imani. Mahali ambapo kuna udogo wa imani kunaweza kuwa na ukubwa wa hofu. Imani yako inapokuwa ni ndogo au imani haba, inaweza kukufanya huyu hofu apate nafasi. Kuna mtu alikuwa anasema mzee hofu akigonga hodi nyumbani kwako, wewe mruhusu mzee imani akamfungulia, atakuta mzee hofu ameshakimbia. Si kama mmenielewa huo mfano? Na hofu inaporuhusiwa kuingia, imani inabidi ikimbie. Hofu na imani haviwezi kukaa chumba kimoja. Sasa naomba tusome maandiko kwenye Mathayo 14, Mathayo 14 mstari wa 22 mpaka 31. Mathayo 14 22 mpaka 31. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Na alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Mstari wa 24, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Sasa nikawa naangalia huu upepo ambao ulikuwa mbisho, hii maana nikashindwa kuielewa. Nikaangalia tafsiri ya Kiingereza yenyewe inasema the wind was boisterous. Nilipoangalia neno kwenye kamusi hilo boisterous, manake ni ile hali ya kutokutulia, kupiga kelele.
Kuna mawimbi ambayo yanapiga kelele. Na baada ya hapo tunaona ule mstari wa 25, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mstari wa 27 nasema mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Kwa Biblia haisemi akaanza kuzama, alitembea juu ya maji kwa muda fulani. Kilichofuata ni nini? Mstari unaofuata una mstari wa 29, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Alipoona upepo akaogopa, manake akaona hofu. Sasa na maandiko nilipokuwa naangalia hapa, hofu haikutangulia, kilichotangulia ni mashaka. Mstari ule wa 31 anasema mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa mchakato ulikuwa hivi, aliona upepo alafu akaona shaka, maana anatembea juu ya maji, akaona shaka juu ya lile neno njoo lililomwambia atembee juu ya maji. Baada ya shaka, hofu ikaingia. Kwa hiyo mashaka na hofu ni marafiki. Mahali ambapo unaanza kuona shaka, hofu itaingia. Kuna mtu anafafanua neno hili fear kwa Kiingereza, anasema false evidence appearing real, ushahidi wa uongo unaoonekana ni halisi. Kwa hiyo hofu ni ushahidi wa uongo unaoonekana halisi. Ule upepo ulileta ushahidi kwamba wewe huwezi kuendelea kutembea juu ya maji. Akaona mashaka, akaona hofu. Katika maisha hofu ni adui, na ziko hofu za aina mbalimbali. Kuna hofu ya usiku, kuna wengine wana hofu ya wachawi. Hofu. Mwenye haki wangu wataishi kwa imani. Hatuishi kwa hofu, usiishi kwa hofu. Hofu itakutoa kwenye reli ya imani. Kwa maneno mengine, hofu inafanya kazi kupitia hii milango mitano ya maarifa: kuona, kusikia, kuhisi. Hii tunaiona katika Mathayo 14 mstari wa 30, ambapo Biblia inasema lakini alipouona upepo akaogopa. Kwa hiyo hofu inafanya kazi kupitia unavyoviona. Inawezekana labda mwili wako umedhoofu kwa sababu ya magonjwa. Kwa hiyo unaangalia mwili alafu unashindwa kutembea kwa imani, unatoka kwenye barabara ya imani. Kwa hiyo tujihadhari na hofu. Na mara nyingi unapotembea kwa imani hofu itakuja. Kwa hiyo na hofu, udogo wa imani yako unaweza ukaonyesha ukaipa nafasi hofu. Ndio maana ni muhimu sana huyu adui hofu usimpe nafasi. Adui wa pili, mashaka. Mashaka. Hebu tuangalie Katika Marko 11:23, Marko 11 mstari wa 23 anasema, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ya Kiingereza inaongezea yatakuwa yake yale ayasemayo, asione shaka moyoni mwake. Kuna mashaka yanaweza kawa kwenye maeneo mawili, kwenye mawazo au kwenye moyo. Mashaka yanaanzia kwenye mawazo. Mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin aliwahi kusema, unaweza ukawa na mashaka kichwani na imani ikawa moyoni. Mashaka mabaya sio yale yanayokuja kwenye mawazo, kwenye kichwa chako, ni yale ambayo mtu ukiwaza sana juu ya kitu fulani kwa mashaka, hatimaye mashaka yanaingia kwenye moyo wako. Kwa hiyo unaweza ukawa na mashaka kwenye kichwa, lakini ukawa na imani kwenye moyo, na bado ile imani ikakuvusha na ukapata kile ambacho unakihitaji. Mashaka mabaya ni yale yanayoteka moyo wako. Ndio maana Marko 11:23, atakayewaambia mlima ung'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Kwa hiyo mashaka ni adui wa imani. Na Ibrahim kwenye Warumi 4 mstari wa 20 tunaona pia alipambana na mashaka, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Hakusita. Kwenye tafsiri ya neno 4:20, Warumi 4:20 nasema, lakini Abraham hakusitasita kwa kutokuamini. Hakusitasita kwa kutokuamini. Kwa hiyo mashaka ni ile hali ya kusitasita. Kwa hiyo unaanza unaamini, lakini unasitasita. Kule kusitasita unakuwa na mashaka. F.F. Bosworth aliwahi kusema, do not doubt God, doubt your own doubts for they are unreliable. Usimtilie Mungu mashaka, yatilie mashaka mashaka yako mwenyewe. Naomba mwambie jirani, usimtilie Mungu mashaka, yatilie mashaka mashaka yako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu sio wa kutiliwa mashaka. Usilitilie neno la Mungu mashaka, yatilie mashaka mashaka yako mwenyewe. Kwa hiyo mashaka yanapokuja, unaweza ukayatilia mashaka kwamba wewe mashaka, sikuamini, ukasimama kumwamini Mungu, ukasimama kuliamini neno lake. Kwa hiyo mashaka usiyape nafasi. Mtumishi mmoja wa Mungu aliwahi kusema mashaka ni mwizi wa baraka za kimungu. Shetani anapotaka kuiba baraka fulani katika maisha yako, analeta mashaka, na mashaka yakiota mizizi yanaleta hofu. Kwa hiyo ni muhimu sana tusimtilie Mungu mashaka. Na hali ya mashaka ni hali ya kuyumbayumba, imani yako inayumba. Neno mashaka kwa Kiyunani linamaanisha to waver in opinion, ni kuyumbayumba katika mawazo. Unapokuwa na mashaka unayumba kwenye mawazo. Kwa hiyo mashaka ni adui wa imani. Mathayo 21 mstari wa 21, tuongezee Mathayo sura 21 na mstari wa 21. Huu unasema, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, Litatendeka. Kwa hiyo anawaambia msipokuwa na shaka. Kwa unapoamini usiruhusu mashaka. Mashaka yanapokuja unaweza ukayatilia mashaka yenyewe, lakini usimtilie Mungu mashaka, usilitilie neno mashaka. Adui watatu wa imani ni kutokuamini. Kutokuamini. Tumesoma kwenye Warumi 4 mstari wa 20, Warumi 4:20 wenyewe unasema, lakini Abraham hakusitasita kwa kutokuamini ahadi ya Mungu, bali alitiwa nguvu katika imani yake na kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo hakusita kwa kutokuamini. Kutokuamini ni kinyume cha imani. Kutokuamini, unashindwa kuamini. Tafsiri ya Kiswahili cha kawaida inasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Kwa hiyo kutokuamini unafanya kazi pamoja na mashaka, lakini ili uelewe kuhusu kutokuamini, tunaposema kutokuamini maana yake kutokuwa na imani. Na kuna kutokuamini kwa aina mbili. E.W. Kenyon anasema there are two types of unbelief. Kuna aina mbili za kutokuamini. Kuna kutokuamini kwa sababu hujui na kutokuamini kwa sababu hujashawishika. Kwa mfano, mtu anakataa kuokoka kwa sababu hajui maana ya kuokoka, ni kutokuamini. Lakini kuna mtu mwingine amesikia juu ya habari ya kuokoka, lakini hajashawishika na wokovu. Kutokuamini kwa sababu ya kutokushawishika. Kiingereza tunaita unpersuadableness, kutokushawishika. Na kwenye Warumi 4:21 inasema hivi, Warumi 4:21, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Huku akijua hakika. Kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema, and being fully persuaded that what he had promised he was also able to perform. Huku akiwa ameshawishika kwa ukamilifu kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya kile alichoahidi. Sasa kuna kushawishika ngazi kama tatu hivi. Kuna kutokushawishika, kuna kushawishika kidogo, lakini pia kuna kushawishika kwa ukamilifu, being fully persuaded, kwamba unaamini katika kitu fulani, umefikia umeshawishika kwa ukamilifu katika kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo ni muhimu sana sana tuweze kushinda kutokuamini. Kutokuamini kwa sababu ya kutokujua, dawa yake ni kupata maarifa. Kutokujua kwa sababu, kutokuamini kwa sababu hujashawishika, dawa yake ni kupata ufunuo wa neno la Mungu. Lile neno haitoshi tu kulijua kichwani, liingie kwenye moyo na uwe na ufunuo nalo, kiasi kwamba umeshawishika kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kile alichoahidi. Hata kama watu wengine wote wanaona haiwezekani, lakini wewe umeshawishika kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kile alichoahidi, kwamba Mungu ana uwezo wa kuponya magonjwa yanayokusumbua. Mungu ana uwezo wa kupa mafanikio na mipenyo. Ni muhimu kushawishika. Kwa hiyo adui anayeitwa kutokuamini ni adui pia hatari katika imani yetu. Naenda adui wa nne. Adui wa nne ni dhambi. Dhambi. Unapomwamini Mungu ukiruhusu dhambi, dhambi inakufanya uhukumiwe. Unapotenda dhambi fulani na unahukumiwa, na inaathiri Imani yako. Huwezi kuwa na imani ambayo imesimama sawasawa ukiwa na dhambi. Dhambi inaleta kuhukumiwa. Hebu tusome kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:20 na 21. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:20 na 21. Nasoma. Inasema, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Kinyume chake, ukifanya dhambi, moyo wako unakuhukumu, unakosa ujasiri. Na ukosa ujasiri, imani yako inaathirika. Kwa hiyo dhambi inaweza kuathiri imani yako, kwa sababu unakuwa na ile hali ya kuhukumiwa. Kwa hiyo mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Na moyo wako kama unakuhukumu, kama kuna kitu fulani, ujasiri unakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapokuwa na michanganyo, dhambi inakufanya ilete michanganyo. Ile michanganyo inakufanya unakosa ule ujasiri ambao ni sehemu ya imani. Kuna mstari mmoja kwenye Isaya, naukumbuka sasa hivi, nilikuwa sijauweka kwenye somo, lakini tunaweza tukausoma. Ni Isaya 32:17. Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Utulivu na matumaini daima. Kwenye hii ya neno ambayo ni ya Kiingereza ya NIV yenyewe inasema Isaya 32:17, matunda ya haki yatakuwa amani, matokeo ya haki yatakuwa utulivu na matumaini milele. Ile neno matumaini, neno la Kiingereza confidence, ujasiri. Haki zipo za aina mbili kwenye Agano la Kale. Kuna mtu amenipigia simu kuuliza kuna haki za aina ngapi kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya kuna haki za aina mbili. Agano la Kale walikuwa na haki ya matendo, kwa sababu ya kushika sheria, kufanya vile ambavyo neno limeagiza, wanahesabiwa haki. Lakini kwenye Agano Jipya tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hii haki inatupa uwezo wa kusimama mbele za Mungu pasipo kuhukumiwa, pasipo kujiona kwamba sisi ni wenye dhambi. Kwa hiyo haki inaleta ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Sielewi kama tuko pamoja mpaka hapa. Kwa hiyo dhambi kwenye maisha yako ni adui wa imani. Adui wa tano wa imani ni kutokusamehe. Kutokusamehe. Wakati mwamini anaposhindwa kusamehe, inakata ile flow, lile bubujiko la imani. Imani yake haiwezi kufanya kazi vizuri. Niliwahi kusikia ushuhuda wa Kenneth Hagin, alikuwa anashuhudia kanisani kwake. Kuna kitabu ambacho jana alinitembelea ndugu yetu mmoja anaitwa Lau, ambao anatafsiri vitabu vya Kenneth Hagin. Anasema ndio anamalizia malizia kutafsiri kitabu kinaitwa Upendo kama Njia ya Ushindi. Kwenye hicho kitabu ametoa ushuhuda, alikuwa na washirika familia mbili. Moja ya familia walikuwa ni wazito sana wa kusamehe, alafu familia nyingine.
Sasa alichoshuhudia akasema, ile familia ambayo walikuwa wepesi wa kusamehe, alipokuwa anawaombea uponyaji, walikuwa wepesi wa kuponywa magonjwa. Na ile familia ambayo walikuwa wazito wa kusamehe, walikuwa wazito pia wa kuponywa magonjwa. Hii inaashiria nini? Unaposhindwa kuwa mwepesi wa kusamehe, imani yako haiwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo jihadhari na shina la uchungu, shina la kutokusamehe litakuathiri kwenye maisha yako ya imani. Hebu tuende kwanza tuthibitishe kimaandiko, hata kama hamseme amen. Naendelea kufundisha. Marko 11 mstari wa 24, alafu tutasoma 25 na 26. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Ya Kiingereza inasema, kwa hiyo chochote mnachokuwa na shauku nacho wakati mnapoomba, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo mstari wa 24 unazungumzia juu ya imani, kwamba uamini unapokea unapoomba. Lakini mara baada ya huo mstari wa imani, mstari wa 25 unasema, nanyi kila msimamapo na kusali. Mstari wa 24 unazungumzia juu ya kusali. Katika unapokuwa na shauku unasali, unaamini. Lakini 25, nanyi msimamapo na kusali, anatoa maelekezo ya muhimu ili imani ifanye kazi vizuri. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Mstari wa 26, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kuna formula inasema hivi: upendo ni sawasawa na Mungu, ni sawasawa na nuru. Ukitembea katika upendo unatembea katika Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Na ukitembea pia katika Mungu unatembea kwenye nuru. God is light. Ukitembea kinyume cha upendo, ukawa na uchungu, ukawa na hali ya kutokusamehe. Nilienda kumwombea, niliitwa wakati ni mwalimu wa sekondari, nikaitwa kumwombea mama mmoja. Sikuwa mchungaji kipindi hicho, nilikuwa tu ni mtumishi, ni mzee wa kanisa kwenye kanisa langu, na huyo mama alikuwa ananifahamu. Kwa akatuma mtoto wake nyumbani, alikuwa anapajua kwamba niitieni Mwalimu Ntepa. Kwa nilipofika anaumwa tumbo, anahitaji maombi. Kabla sijaanza kumwombea nikapata neno la maarifa kwamba anahitaji kusamehe, na aliposamehe akaponywa ule ugonjwa. Kuna vitu ambavyo vinaweza kutuzuia imani yetu isifanye kazi kwa sababu ya uchungu, kutembea kinyume na upendo. Nimewapa mfano wa zile familia mbili kwa huyu mchungaji ambaye mmoja alikuwa wepesi wa kusamehe na wakawa wepesi wa kuponywa, lakini familia nyingine walikuwa wazito wa kusamehe na wakawa wazito pia wa kuponywa. Kwenye hizi familia mbili, wewe uko kwenye familia ipi? Ya wepesi wa kusamehe? Ukikosewa ni mwepesi wa kusamehe. Kuna wengine mnaweza kuwa mko kwenye ile familia ya wazito wa kusamehe. Naomba uondoke kwenye hiyo familia, kwa sababu utakuwa pia mzito wa kupokea majibu. Mimi nimesemapo na nyinyi mmesikia hapo. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo huwezi ukawa na matokeo kwenye imani kama utembei kwenye msamaha.
Sababu Wagalatia 5 mstari wa 6, imani itendayo kazi kwa upendo, faith that works by love. Ili imani ifanye kazi, inabidi utembee kwenye upendo, na upendo kufuatana na Wakorintho wa kwanza 13 unasamehe, hauweki rekodi ya vile ambavyo umekosewa. Kwa hiyo adui wa tano, kutokusamehe. Hii inaenda pamoja na uchungu. Naenda adui wa sita. Adui ya sita ni kukubaliana na neno kwa akili. Kukubaliana na neno kwa akili, Kiingereza tunaita mental assent. Neno unaweza kuwa unalijua, lakini unalijua hapa kwenye mawazo, kwenye akili, moyoni bado lile neno halina mizizi. Adui mmojawapo wa imani ni kukubaliana na neno kwa akili. Kuna mtu mmoja alikuja kwa mtumishi wa Mungu. Sasa aliyekuwepo ni msaidizi. Kila akimwambia kwamba mstari fulani, anasema huo mtumishi fulani alishaufundisha, lakini anakubaliana tu kiakili, alafu bado ana magonjwa kila kinani. Sasa yule mtumishi akagundua tatizo lake, huyu mtu anajua neno kwa akili, lakini hajalichukua lile neno kama la kwake mwenyewe. Kwa unaweza ukalijua neno kwa akili, lakini lile neno lisiwe na msaada kwenye maisha yako, kwa sababu halijapandwa mahali sahihi. Siku moja nilikuwa natafakari juu ya aina nne za imani kwa habari ya mpanzi: kwenye njia, kwenye mwamba, kwenye miba, kwenye udongo mzuri. Roho Mtakatifu akanipa ufunuo kwenye njia, imani isiyozaliwa, sababu lile neno inapandwa, alafu kabla haijaleta chochote ikatolewa, ikaibiwa. Kwa hiyo ni unborn faith, imani isiyozaliwa. Kwenye mwamba ni imani ya kitambo kidogo, imani ya muda. Unaanza kuamini, lakini hauendelei kuamini mambo yanapokuwa magumu, unakata tamaa. Kwenye miba, imani iliyosongwa, choked faith, imani iliyosongwa. Kwenye udongo mzuri, imani yenye uvumilivu, kwa sababu kwenye udongo huzaa moja 30, moja 60 na kadhalika. Kwenye Luka 8:15 inasema huzaa matunda kwa kuvumilia. Kwa kwenye njia imani isiyozaliwa, kwenye mwamba imani ya kitambo kidogo, temporary faith, kwenye miba imani iliyosongwa. Imani yako inaweza ikasongwa na vitu ikaifanya isizae matunda. Kwenye udongo mzuri imani yenye uvumilivu. Ina maana mbegu inaanza kuota mpaka inaanza kuleta matunda au matokeo. Mimi nimesema hapo na nyinyi mmesikia hapo. Kwa hiyo kukubaliana na neno kwa akili. Hebu tuangalie kwa mfano kwenye Luka 8:13. Luka 8:13 inasema, na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo lipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Huamini kitambo kidogo, ndio maana naamini kwa muda, ndio maana naita temporary faith, imani ya kitambo kidogo. Naamini tu kwa muda fulani, mambo yakiwa magumu unalikataa lile neno kwamba hili neno halifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Adui wa saba ni ukosefu wa ufunuo wa neno la Mungu. Ukosefu wa ufunuo wa neno la Mungu. Kwa maneno mengine tunalipokea neno la Mungu kwa akili, kama tulivyoona kwenye kukubaliana na neno kwa akili. Sasa ni ukosefu wa neno la Mungu. Huwa napenda kwenye somo la imani huwa kuna maeneo matatu ya imani. Hebu shika pale ninaposhika. Eneo la kwanza kichwa. Eneo la pili moyo. Eneo la tatu kinywa. Kichwa, moyo, kinywa. Imani inazaliwa kwenye kichwa chako, sababu huwezi kuamini neno la Mungu usilolijua. Ili uamini kuhusu uponyaji, inabidi usikie kuhusu uponyaji. Ili uamini kuhusu mafanikio, inabidi ujue neno linasema nini kuhusu mafanikio. Kwa hiyo kichwani ni kwa kusikia neno, kukariri neno, liko kichwani. Lakini neno linaloleta matokeo ni lile la moyoni. Ufunuo wa moyoni. Ni muhimu tuwe na ufunuo toka kwenye moyo. Na ndio maana Isaya 53 mstari wa kwanza inasema, nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Tafsiri ya Kiingereza inasema, who has believed our report and to whom is the arm of the Lord revealed? Nani aliyeamini ripoti tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Kwa Isaya 53 mstari wa kwanza, yale maneno ya msingi ni kuamini. Kwenye hii ya Kiswahili cha kawaida nasema kusadiki, na neno lingine la msingi kufunuliwa. Sasa huwezi kuamini kitu ambacho hujafunuliwa. Ni muhimu tuwe na ufunuo wa moyoni. Kwa kama unahitaji Mungu akuponye, ni muhimu kuomba ufunuo wa neno la Mungu moyoni mwako. Lile neno lifunuliwe kwenye moyo wako ili liweze kuleta matokeo. Kwa hiyo ufunuo ni wa muhimu sana sana. Sijui kama tuko pamoja. Adui wa nane wa imani ni kusahau kile Mungu alichoahidi, kusahau ahadi za Mungu. Unasahau ahadi za Mungu. Imani, fuatana na Warumi 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Huwezi kuamini bila neno la Kristo, na ndani ya neno la Kristo kuna ahadi za Mungu. Zile ahadi ukizisahau ukawa uzijui, ni adui wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Namalizia namba 9, adui wa 9 wa imani ni ukiri hasi, ukiri ulio kinyume. Unapokuwa na ukiri ulio kinyume, imani yako inaweza kuathiriwa. Ushahidi wa hilo ni Marko 11:23. Atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake yale yasemayo. Uamini katika yale unayoyasema. Sasa pia ukisema kitu ambacho kiko kinyume na imani yako, kinaathiri imani yako. Kuna maombi unaweza kaomba vizuri, lakini maneno yako ukakiri vibaya, ukafuta maombi uliyoyaomba. Kwa hiyo ukiri hasi, ukiri mbaya ni adui wa imani. Jiepushe na ukiri ambao uko kinyume.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna muumini mmoja alikuwa ametembelewa na watumishi wa Mungu. Alafu wakati ametembelewa kuombewa, wamempaka na mafuta. Baadaye akamwambia, mke wangu, niletee nguo, maana sasa naamka. Unaona, anakiri kulingana na kile anachoamini kwamba sasa naamka. Anatoka kwenye kile kitanda cha ugonjwa. Mke wangu, niletee nguo, sasa nataka niamke hapa. Ule ulikuwa ni ukiri. Hata wale watumishi wanavyoondoka wanaona huyu mtu ana imani. Afu mwingine akamwambia mtumishi wa Mungu baada ya maombi ameomba, yule mgonjwa anamwambia mtumishi wa Mungu, uendelee kuniombea. Afu akauliza, niendelee kuomba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uponyaji wangu. Akajua hapa hamna kitu, maombi yameshafutwa. Ule ukiri ukawa kinyume na imani, matamshi. Kwa hiyo matamshi yako yanaweza kaifuta imani yakawa ni adui. Tujihadhari na matamshi tunayotamka baada ya kuomba na baada ya kuamini. Mimi nimesemapo na nyie mmesikia. Namalizia namba 10. Adui namba 10 wa imani ni kukosa uvumilivu. Kukosa uvumilivu. Ndani ya kukosa uvumilivu, manake unaruhusu hali ya kukata tamaa. Kwenye Waebrania 6 mstari wa 12 neno linasema, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wale wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Tunarithi ahadi kwa imani na uvumilivu. Imani peke yake haitoshi. Ni Waebrania 6:12. Tunarithi ahadi kwa imani na uvumilivu, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa wale wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa kukosa uvumilivu manake nini? Kuruhusu hali ya kukata tamaa. Kwenye Waebrania 10:36 inasema, maana mnahitaji saburi, mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa hiyo tupate ahadi, tunahitaji saburi, tunahitaji uvumilivu. Mithali ya Kiswahili inasema mstahimilivu hula nini? Hula mbivu. Kwa hiyo ili ule mbivu za imani yako, mbivu za maombi yako, unahitaji kusimama. Na neno uvumilivu manake neno la Kiyunani hupomone, linamaanisha kusimama pale pale bila kubadilika. Wembe ule ule umesimama pale pale, haukatishi tamaa, hauondoki kwenye ile hali ya kuamini. Kwa tunahitaji saburi, tunahitaji uvumilivu. Uvumilivu ni wa muhimu sana. Watu walioandika historia walikuwa wavumilivu. Nelson Mandela amekaa gerezani miaka 27. Hapo katikati kulikuwa na vitu vya kumkatisha tamaa, lakini akasimama. Na baadaye huku nje ikaonekana serikali isipozungumza na huyu mtu aliyeko gerezani mambo yatalipuka vibaya, watashindwa. Kwa hiyo ikabidi wamtoe jela. Lakini kilichomfanya ni ule uvumilivu. Uvumilivu ulimsaidia. Wakati wa maziko ya Mandela, kiongozi mmoja wa Zimbabwe akasema, na mimi nataka nizikwe kama Nelson Mandela alivyozikwa, maana mazishi yale yalitia fora, viongozi mbalimbali walikuwepo. Afu mtu mmoja akamjibu, tuanzie na miaka 27 jela ili uzikwe kama Mandela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawatia moyo jioni ya leo, tupambane na hao maadui wa imani ili imani zetu ziendelee kushamiri, ili Mungu aendelee kutuonekania.
Imesema katika Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yeye amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Tusipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na tukimpendeza Mungu atakutana na mahitaji yetu, atajibu maombi yetu, atatuponya magonjwa yetu, atafanya zaidi ya tunavyoomba na zaidi ya tunavyowaza, kwa sababu Mungu wetu anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Yuko tayari kufanya mambo mapya katika maisha yetu, yuko tayari kututembelea katika maisha yetu, lakini lazima tusimame kwenye imani.